Karibu sana mfuatiliaji wa DTV Zone Online Channel, ikiwa ni siku nyingine ambapo sisi wanafamilia wa DTV tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali ya kiburudani lakini pia ya kimichezo. Bwana, siku ya leo natamani tuweze kuzungumzia matamasha ya vilabu mbalimbali kwa sababu kabla ya ligi kuanza tumezoea kuona vilabu vingi sasa hivi vimepevuka na kufanya matamasha kama hayo. Zamani nyuma kidogo tulikuwa tunaona Simba wakiwa katika ubora huo, kitu ambacho wamekifanya kuwa mwendelezo mpaka sasa hivi, na kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, Young Africans sasa hivi tunaona Azam pia, Singida Black Stars, tunaona Mbeya City nao hawajawa nyuma, na vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara vimekuwa vikifanya hivyo. Lengo mama, ukiwasikiliza waasisi wa mashindano, naweza nikasema haya matamasha Wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanatumia sehemu hiyo kama platform ya kutambulisha wachezaji wao na kikosi chao ambacho watakwenda kuitumia katika msimu husika. Kwa hiyo wakati huo wanaitumia kama siku muhimu ya wao kama wanasimba kwa ujumla kukutana kwa ajili ya kuendelea kujenga umoja na mshikamano, lakini pia mashabiki kuwaona wachezaji wale ambao wanakuwa wamesajiliwa kwa msimu katika kuenda kutumikia msimu husika. Faida zipo nyingi na ndio maana tunaona matamasha hayafi. Hayafi kwa nini? Unapozungumzia biashara fulani na unaona ni endelevu, hakuna hasara yoyote ambayo inatokea, maana yake inakupa moyo zaidi ya wewe kuweza kuipambania. Na ndio maana tunaona kadri siku ambavyo zinazidi kwenda bado vilabu hivi vitaendelea kufanya matamasha haya. Kwa nini? Lengo mama la kwanza limeshafikiwa. Lengo la pili, kuna faida kubwa ambayo inapatikana. Kumbuka kwamba katika matamasha haya hapa katikati huwa kuna shughuli nyingi kabisa zinafanyika ili tu kuhakikisha kwamba kilele cha hiyo siku husika inakuwa nzuri zaidi. Kuna matamasha, kuna vitu vikubwa hapa katikati ambavyo vinafanyika. Mfano tukianza na Young Africans, lakini pia labda Simba Sports Club. Hapa katikati tunaona kuna uzinduzi wa jezi. Uzinduzi wa jezi ni moja kati ya mechanism ambazo club inatengeneza, ni moja kati ya sehemu ambapo club inapata pesa. Kwa hiyo ukija kuangalia ni lazima uhakikishe kwamba unafanya vitu ambavyo vitakuletea wewe profit as a club, lakini pia kumfanya yule shabiki na mwanachama aweze kuona kwamba saa hii na wakati huu hii siku ni muhimu kama mtoko kwa ajili yangu mimi shabiki, lakini mimi pia kama mimi mwanachama. Kwa hiyo club inatengeneza pesa kabla hata tamasha husika. Pesa inazipataje? Ni kuanzia kwenye uuzaji wa jezi ambazo klabu inakuwa imetengeneza, lakini pia na vitu mbalimbali ambavyo huenda wakaviandaa kuelekea katika mchezo huo. Na hivyo vitu unaweza hata kuna tamasha katikati kutokana tu labda na ubunifu wenyewe ambao wao wanakuwa wameamua kufanya kuelekea katika siku husika. Lakini kwa wenzetu sasa hivi tumeona ni mara nyingi kwa Simba na Yanga, hawa watu wawili wao wanarejesha kwenye jamii mambo ambayo wanaamini kwamba tunaporejesha kwenye jamii kwa kusaidia watoto yatima, kwa kula labda na watu wenye uhitaji, kwa kufanya vitu kama hivyo. Mfano Young Africans leo tarehe 9 wao wametoa damu ama wamechangia damu. Lengo mama ni kuhakikisha kwamba wanapata baraka na kushiriki na wale watu ambao hawana uwezo wa kitu fulani, lakini kuna namna tu ambavyo wao wanaweza wakafikia na wakawa pamoja. Kwa hiyo haya matamasha yana umuhimu sana, na ndio maana unaona tulikuwa na CHAN hapa katikati mwezi wa 8, lakini bado Simba pamoja na Yanga wametafuta ni siku gani ambayo at least waweze kuwakutanisha mashabiki pamoja na wanachama, bila kusahau wachezaji ambao watakwenda kuwatumikia katika msimu husika. Lengo mama ni kwamba ili tu kile kitu ambacho wamekusudia walikuwa wanaweza kuacha, lakini kwa sababu ya profit ambazo wanazipata, lakini kutokana tu na umuhimu wa matamasha haya na aina ya mazingira ambayo wametengeneza, wanaona kwamba hii inafaa, ndio maana wanatamani kuendelea kufanya hivyo zaidi. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na comment ili kuendelea kupata taarifa nyingi ndani ya DTV Zone.